Hii website kama unahitaji kwa ajili ya production, I can design for you, na tunaweza tukaongeza most features according to what you want. Hapa nimejaribu kuelezea vitu ambavyo ni vya msingi ambavyo unaweza kuvitumia, lakini there are a lot of options ambazo zinahitajika kwenye tour websites. Okay, so kama unajifunza, kama unatengeneza kwa ajili ya kampuni yako, you can use this as a startup. It's very good for you. So sasa hivi ambacho tunakuja kukifanya sasa, tunakuja kufanyaje kuweka mfumo wa booking. Okay? Kitu ambacho tunakifanya, tutatumia plugin ambayo ni very free, ni free ya booking. So unakuja sehemu ya plugins hapa, una click sehemu ya add new plugin. Good. Then utakuja hapo uta search. So unaweza uka search kwa mfano tour, unaweza kaandika tour hata tour, tour, tour and travel, tour and travel. Ehe, zitakuja nyingi, zitakuja nyingi. Sasa wewe ambao uta install hapa, utainstall moja ambayo inaitwa, okay, ambayo inaitwa Tour Booking Manager for WooCommerce. Okay, do you see this one? Hii hapa ambayo updated 4 weeks, ina more than 1000 installation. Tutaweka hii na it is very very good. Then tuta click activate, activated. Then tutapata wanaita setup wizard ya setup wizard ya hii hapa, na nadhani tutazipitia. Step 1, tuna install WooCommerce. Tuta click to install hapa, itakuwa ina load hapa, then ita install WooCommerce na ita activate WooCommerce. Okay, step 2 tutaingia general, step 3 done. So hakuna a lot of setups here. Kwa hiyo let's wait imalizie. Then ikishamalizia nadhani tutaendelea na next stage. Okay, wow, installed successfully. Then ita direct kwenye general ambayo ni step 2. So let's wait for it to redirect. Yeah, so before haijafanya hivyo inatuletea setup wizard ya WooCommerce pia. So unaweza ukaifuatishia. Yeah, let's ngoja tuitumie tu. I know most of you maybe it's your first time. So uta click get started. Okay, unaweza kaandika hapa just I'm starting my business. Yeah, let's say I'm starting my business. I have my business name, store name, store line, industry, labda tuseme other, na kama haipo unaweka other. We are in Dar es Salaam, let's say hapo tuseme hata tuko Zanzibar, no problem. But I'm not in Zanzibar for now. Then kuna hizi nani tunaweza tukasema tuzihitaji hizi free add-ons for now sizihitaji. Kwa hiyo nita click hivi, turning on the lights, inaanza kuinstall hizo features na kuziconfigure. Wow, inakuwa imemaliza hivi. Okay, so hii inakuwa hivyo. Vitu ambavyo vinaweza tukaviseti kwa WooCommerce ni kwamba kwenye upande wa WooCommerce tuna vitu vichache tu vya kuseti. Kwa mfano ukija sehemu ya setting, unaweza ukaseti business location. Remember tumechagua Zanzibar, you can see Zanzibar. Lakini naweza nikachange nikasema labda from Dar es Salaam, labda nipo Dar es Salaam Tanzania. Hey, sorry. Dar es Salaam Tanzania, do you see? Yeah. So the other thing ni kwamba this is website is not for we can, yeah, we offer services from any country. We have discount coupon codes tunaweza tukatumia. So hapa kuna sehemu ya kuselect currency. Labda unataka watu walipe kwa shilingi, utaandika Tanzanian shilling, lakini kama unataka kwa dola, basi utaacha dola. So for now, let's say watu watalipia kwa shilingi. Yeah, shilingi, good. There we go. Nadhani hii ndio sehemu kubwa ambayo tutaiset hapa. Yeah, so tukishamaliza hapa, tutarudi kwenye tour hapa, tuendelee na ile setup wizard yetu. Usisahau tulikuwa bado tunaendelea nayo. So nitarudi back, tuendelee kwenye setup wizard ya hii plugin. Come on. Where is this? So hapa tukisema hapa itajaribu kurun tena. We don't need this. We don't need this. Come on, high load. Anyway, let's talk about this. Tuifate manually na nitarudi hapa. Yeah, so nitarudi hapa. Yeah, tukisharudi hapa tutakuja tena hapa sehemu ya tour hapa. Tour quick setup ndo hii ambapo tulikuwa tunaendelea nayo, ambayo inatupa next general travel travel tour label travel. Sasa tukiacha hivyo finish and save, done.
Tumemaliza. Zipo demo ambazo hizi hapa demo ambazo tunaweza tukazitumia, lakini pia nitakuonyesha jinsi gani tunaweza tukaweka za kwetu. Okay, mtu anaweza kusema, "Hey, how can we do it?" So don't worry about that, we can put ours here. Sasa kitu ambacho tutakifanya, hizi demo, tukiclick demo ambayo ipo moja, utaona ambavyo inaonekana. Ina maana kwenye website inakuwa inaonekana hivi demo, mtu akija kubook sasa kwamba ataona kwamba picha ya sehemu anapoenda. You see kwamba mentalistic ticket to Las Vegas, then wanaonyesha picha za Las Vegas na picha kila kitu ambazo zipo hapa. Yes, umeona. Na baada ya hapo anaonyeshwa hapa what is included kwenye accommodation: breakfast, welcome drinks, lunch, transport. Okay, what is excluded? Airport transfer, BBQ night, guide, insurance, outgoing. Kwa hiyo mtu anakuwa anajua kwamba what is included, what is not included. Okay, duration itakuwa ni 2 days and 3 nights, total 5. Price ni shilingi 250. Ilikuwa ni dola, so tumebadilisha shilingi, inaonekana ni ndogo. Okay, the start location Las Vegas, age range miaka 10 na kuendelea. So travel date, tuta travel date October 1, 2023. Ehe, hapo unaanza sasa, watu wazima ni wangapi? Adults there, let's say we are two. Ehe, children we are two, we have two children. Ehe, do we need any service here available? Yeah, tutahitaji cup of tea, labda tutahitaji coffee one one. Okay, then inakupa total hapa, then una click book now. Kwa click book now itakwambia, "Oh, added to cart, view cart, view cart." Then umeona total yote hapa, then tuna click update now au tuna click sehemu ya proceed to checkout. Then mteja atajaza hapa taarifa zake zote, then ata place order. Na place order, utaipata order kwa kupitia email, lakini pia kama unatumia app ya WooCommerce utapata order yako kupitia app ya WooCommerce. So the thing ambacho tunakifanya hapa sasa ni tuweke tuconfigure, tuweke mifumo ya malipo sasa. Tuweze kuseti mifumo ya malipo, na before tujaseti mifumo ya malipo tuweke tour ya kwetu moja. Okay? Ya mtu anaweza kusema, "Hey, oh, mbona tunatumia demo tu, tuweke ya kwetu moja." So nitaweka tour moja ya kwenda Serengeti. Okay? Serengeti, kuvisit Serengeti. So nita click hapa add new travel. Add new travel. Okay, visiting, labda visiting Serengeti National Park. Oh, good. Okay. This is flexible fixed tour. Flexible tour. Yeah, tuseme ni flexible tour. Yeah, hizi ni category 2. Labda travel organizer, holiday partner, au let's say this is holiday partner. Then hapa ndo najaza sasa zile taarifa. Total duration, yeah, tunaenda 4 days. Okay. Night, labda tunaenda na night. Night itakuwa ni 2 nights. Okay, labda 3 nights. Okay, no problem. 3 nights. Tour start price, kumbuka ni kwa shilingi. Kwa hiyo tutasema labda ni 170,000. Okay, 170,000. Maximum allowed people, yeah, we need 5 people, family. Okay. Age range we need from 16 up to 17. Labda let's say tuweke kuanzia 11. Yeah, hiyo ni range. Start place Serengeti, tunaanzia Serengeti. Then tour location, hizi zipo za nani, zipo za wenzetu kule. Kwa hiyo tuta click hapa, tutaweka ya kwetu Serengeti. Kwa hiyo nitaandika Serengeti, Serengeti. Okay, location description I don't put it, lakini unaweza ukaandika kwamba yeye tunaenda Serengeti kuona wanyama, kuona nini. Na for now sisi tupo Tanzania hapa. Hapa kwenye description unaandika tu kwamba isewe tunaenda wapi kuona na nini na nini na nini na nini, and the goal of hiyo nani. Then utaweka picha labda ya Serengeti, labda ya nzuri, nimedownload hii, we can use this one, Serengeti, save and close. There we go. Ukisave and close, ukija tena hapa utagundua Serengeti ipo sasa hivi. Serengeti hii hapa, Serengeti. Full map, unaweza uka include map, short description. Yeah, let's say seme hello, we are visiting Serengeti National Park to explore the nature and wild animals. Okay, let's say that's a simple description ambayo tunatumia hiyo, na baada ya hapo tunahama sasa, tunakuja sehemu ya date hapa, date. Aha, date tunaangalia, I said fixed date. Aha, labda say hii safari itaanza tarehe 10, itaanza tarehe 10 Septemba. Muda tutaenda muda saa ngapi? Una select muda, safari itaanza labda saa, let's say saa 7, saa 1 asubuhi, labda saa 3 asubuhi, saa 3:15 asubuhi. Check out itakuwa labda tarehe 14. Muda wa kujisajili, tarehe ya mwisho kujisajili itakuwa tarehe 13. Okay, haya, pricing hii ni general tour. Tutakuja hapa add ticket. Ehe, tunakuja add ticket name, labda tuseme adult, watu wazima, labda adult watakuwa ni wanalipia labda 80,000, 80,000. Capacity moja tu. Ya hivyo seme hivyo. Labda hapa tunaweza tukasema icon, tukasema hapa tutumie icon kama unahitaji, nadhani inakuwa poa sana. Labda tuseme adult, tutafute picha ya mtu inaonekana kama ni mtu hivi, profile. Where is this, where is this, where is this? Come on, it takes too long to be seen. Come on, hello. Oh, I can't see it. I'm going to remove it. Hey, come on. Hey, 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 hey. Nilihitaji tu niweke ya kuonyesha kwamba this is people, but I cannot see it. Yes, let's say, oh, okay, then let me tuachane nayo, ngoja tuweke tu yoyote ambayo ipo, lakini nadhani ukiwa na time you can select a good one for you ambayo utaiweka hapa. Labda tuseme huyu ndio adult. Okay, adult. Labda tuseme icon 2 ni children. Children sasa tumwekee icon gani hapa? Yeah, children anaenda shuleni huyo. Okay, child. Okay, child. Huyu atalipia 30,000, bei yake itakuwa 30,000 kwa wawili, kwa watoto wawili. Haya, twende hapo sawa. Yeah. Services tunaweka sasa hapo. Service name labda food, labda food. Tunaandika hapo nini, service price, food, labda msosi, labda tuseme hapa tutawapa chips kwa mfano. Kwenye safari watakula chips, chips itakuwa ni 2,000. Okay. Available quantity zipo tano. Labda tuseme watapata soda. Okay, let's say tutapata soda, soda itakuwa 1,000. Yeah, okay, available we have 10 of them. Haya, kishamaliza hapo, yes, tunahama tena sehemu ya gallery. Gallery sasa ndo tunaweka zile picha ambazo tulikuwa tunaona pale muda ule. So hizi hapa picha. Sasa kwa mfano mimi sita download picha tena, nitaweka hivi, nitakuja nitaselect baadhi yake hapa, hizi na hizi na huyu jamaa. So hizi hapa tutaziweka, hizi ndo gallery ambayo tunaitumia. Do you see hapa hivi? Yes, features, umeona kwamba features unatiki, kutakuwa na document accommodation, kutakuwa na lunch, tutawapa msosi, kutakuwa na newspaper, outing ticket, transport, welcome drink na breakfast tutawapa, lakini tutawapa tour guide. Yes, let's say tutawapa hivi. Hizi ni included. What is not included? Hii tuwape na breakfast. Okay. Aha, okay. What is not included hapa ambavyo hawatapata ni additional service, concrete ticket, flight, hawatapata insurance, Lakini pia hawatapata kingine kipi? Hawatapata BBQ na hii airport transfer. Hivi hawatapata. Okay? Then ukishamaliza hapa unakuja travel guide. Nadhani iko very very specific. Select a tour guide. Aha. Kwa mfano tour guide, hizi tour guide unakuwa umewaweka umewaandika hapa majina. Pana tour guide atakuwa ni huyu, guide style or visible, carousel. Zipo nyingi lakini tunaweza ukamtoa au ukamwacha. Guide image itakuwepo image yake pale, picha yake tumtoe. Kwa mtu anaweza kaja hapa akawa anajua kwamba huyu fulani ndio atatupeleka sehemu itakuwa hivi na hivi. Activities, tuka create activities kwa mfano ya kwamba tutafanya nini, ya tutakuwa na nini, labda nyama choma festival, nyama choma festival. Anyway, this is a demonstration. Nyama choma festival, na tuseme tuweke which icon is good for that. Come on, let's say yeah. Ngoja tuweke mfupa, tuseme ndo nyama choma. Yes, this looks very good. Tuseme hiyo ndo service ambayo tutakuwa nayo hapa, nyama choma festival. Labda tuseme tuna city tour, kuna beach, japo zilikopo za demo pia, kuna snow ice, zote zipo hivi. Sawa? Tunakuja place you see. Hizi place we see tunaweza tukaandika new place hapa. Hii hapa new place. New place tunaweza tukaandika hapa kwa mfano Serengeti. So, labda tutaona Serengeti, Serengeti National Park. Okay. Then hapa tutaona labda Manyara, tutapitia Manyara, labda Manyara National Park. Then hapa unakuwa na select kwamba iko wapi. Though hizi bado sijaziweka. Yeah, I didn't add up this one. Okay. New places. Tunaweza tuka click new places hapa. Yeah, new places. Labda tuseme labda Serengeti, tuseme Kilimanjaro, Kilimanjaro Mountain. Mountain, sorry. Mountain. Okay, tutapita Kilimanjaro Mountain, labda tuweke picha ya Kilimanjaro. So you put a lot of things, depends on what you want. Okay, tutaweka mfano Kilimanjaro. Please select your location, Kilimanjaro Mountain. Okay. Place label Kilimanjaro. Nadhani unaona very easy. Kilimanjaro, Kilimanjaro Mountain. Yes, it looks very good. Tunaweza tuka-add another place for now, but sita add. Okay, let's not add. Tutumie tu hiyo Kilimanjaro. Day wise, unaweza kaandika hapa kwamba title, siku ya kwanza tutaenda hapa, siku ya pili tutaenda hapa. Labda umeona, labda siku ya kwanza visiting park. Haya, kwa mfano tuseme visiting park, tuweke hii picha. Okay, visiting this hapa tunaweka kila kitu ambayo hey, say tutaona wanyama, we shall explore wild animals. Okay, labda tuseme tutaona wild animals. Okay, umeona hivi inakuwa hivyo eh. Kwa labda next day tuweke day 2 Kilimanjaro National Kilimanjaro Mountain, Kilimanjaro Mountain. Okay, mountain, then tutaadd picha ya Kilimanjaro. Yes, then we shall hike Mount Kilimanjaro. Manjaro kwa mfano ya Mount Kilimanjaro. Kwa hiyo anakuwa anajua kwamba day 1 tutafanya hivi, day 2 tutafanya hivi, day 3 tutafanya hivi. Frequent asked questions unaweza ukaweka hapa kama unahitaji. Ehe, unaweza ukaweka frequent. Sasa hivi sitaziweka. Ehe, hapa kuna related travel, related tour unaweza ukaziweka. Extra services Unaweza ukaweka kwa mfano kama ni extra awasiliane nasi, kwa mfano contact us for more information. Okay, kwa mfano tuseme hivyo, na labda why bookers ataandika kwa mfano, tunaweza tukasema why bookers, tunaweza tukasema hapo tukatoa baadhi ya vitu, kwa mfano free, kwa mfano free transport. Okay, tunatoa free transport, let's say free tour guide. Okay, yani hizo unaandika why the company, why mtu atakuwa anaziona. Tutatest pia utaona why tour guide, no, guide. Labda free wifi, tuseme free consultant, tuseme free consultant. Okay, yeah, let's say free consultant. That's what admin note. Hello, welcome at RodLine, tour, feel free to ask anything. Okay, to ask for anything, not anything, for to ask for anything. Okay, let's say for anything. Okay, yeah, I had display settings, side 2, style 1, ticket bus collapse, yeah, collapse system. Hizi unaamua tu kwamba zionekane vipi kule kwenye website. Then kwa mfano tu click publish. Wow, you see, kwa mfano tu visit tuone tumeseti vipi. Wow, visiting Serengeti National Park. Hizi picha ndio ambazo tumeziweka. Yeah, umeona? Then tukawa tumeseti kwamba duration 4 days, tuko na 3 nights. Price ni 170,000, maximum people ni watano, starting location ni Serengeti. Travel itaanza kuanzia Septemba 10 mpaka Thursday 2000 na hii hapa. Then mtu mzima ni 80,000, kwa hiyo watakuwa kama ni watu wazima watano wataweka hapo. Nani na children ni watoto wangapi? Okay, na hapa kama wanahitaji chips ni 2,000, soda jumla ni 143,000. Okay, then utaona what you will see. Umeona Kilimanjaro National Park. Schedule details ndio ile nilikuwa nakwambia kwamba tunaandika kwamba day 1, kwamba hii tutaona siku ya kwanza tutatembelea, we shall visit wild animals, then day 2 tutatembelea Kilimanjaro Mountain. I like this one. It's very very good, okay? Iko very good, okay? Kwa mtu akishamaliza akasoma kila kitu hapa, anaweza ka click book now. You see? Book now, yeah, added to cart, ame view na ata check out 143,000. Umeona services zote zinakuwa hapa, then 143,000, proceed to checkout. Wow, amazing. We made it guys. Thank you very much for watching up to here. Na ambacho tunakifanya sasa, tumebakiza vitu viwili vya msingi. Tuweke mfumo wa malipo, lakini pia tuweke tu display hizi service kwenye website yetu. Umeona kwa sasa hivi as display hapa, umeona hazipo hapa. Kwa inabidi hizo huduma za nani zi display hapa. So how we are going to do that? Nitakuonyesha hapa. Nadhani tunafanya hivi. Kwenye setting, edit with Elementor, tuta edit homepage with the Elementor, na tutakuja tukisha edit with the Elementor, tunatafuta sehemu ambayo tunahitaji kuweka hizo services. Okay, let's say for now nahitaji kuziweka upcoming events chini yake hapa, chini ya upcoming events hapa nita click new section. Ku create a new section kwenye Elementor una click hii kujumlisha, hii kujumlisha, then inatukuletea hii add new container, una click hapa, tuna select Flexbox. Flexbox zitatusaidia kwa watu wanaotumia simu kwamba hiyo inaweza kubadilika kulingana na simu. Then nita click sehemu ya select your structure. Okay, umeona hapa. Then ukishafika hapa Tunafanyaje? Tuna click hapa ili tupate hizi elements. Then utakuja utashuka kidogo utapata element huku imeandikwa Tour Booking Manager, hii tour list. Utaidrag utaiweka hapa. Ukidrag ukaiweka hapa ita load at the moment, lakini baadaye ita update courses. So unaweza ukasubiri hizi update hapa ikatake little bit so long. So ambacho utakifanya utapublish hapa. Ya, ukisha publish don't worry about this. Then uta click hapa, utarudi kwenye exit WordPress. Mpaka hapa tumesha link hizo nani. Kwa tukija tuka view website yetu inabidi zile services tuzione sasa. Kwa hiyo nitarudi hapa home. Hapa ngoja tu update hapa, then nitarudi home page ili tuweze kuona website yetu. Then tutakuja hapa tuta visit our website kwa kutumia new link. Okay, tukija tukashuka kidogo kwenye upcoming events chini hapa, nadhani unaona tunaziona hizi services. Wow, umeziona services hizi hapa. Yeah. Sasa hapa kuna image, naona image haijakaa hapa, nadhani tutaiweka, lakini unaona kwamba nikiweka hapa ni shilingi 170,000 kama tulivyo set. Hii ndo tumeiweka hii. Hizi ni nyingine ni za default na nimeziacha default ili ziweze kuonyesha kwamba kitu gani ambacho tutakuwa nacho. Kwa hiyo mtu pia ana uwezo wa kufilter hapa kulingana na kitu kilichoko hapa. So nikiklik hapa sehemu ya nani ya hii ndo tutaiona hii ya Serengeti kama tulivyoiweka. Umeona? Yeah, imeonekana vizuri na kila kitu kiko poa, kwa hiyo mtu anaweza kabook hapa. Got any questions atawasiliana na hizi namba zetu ambazo tuliziweka pale. Why bookers tuliweka tuna free wifi, free transport, free nini, free consultant. Then activities hizi hapa. Kwamba tutakuwa na beach, tuta visit city tour, tutakuwa na nyama choma festival, tutakuwa na two eyes. What is excluded, what is included. Nadhani this is a very plugin, a very most plugin, good plugin I've ever seen. Okay? Tukirudi hapa kwenye nani, kuna picha hazionekani pale, inabidi turudi hapa sehemu ya travel, all travel, then tuangalie hii visiting Serengeti National Park, then tuisetie default image. Nadhani default image tunaiset kwa kutumia, nadhani ni hapa kwenye element. Umeona hapa set featured image, ambayo mimi nitakuja nitaselect hii hapa, ili mtu akitembelea tu pale kwenye website akutane na hii kabla hata haja view nani. So nita save, nadhani umepaona hapa sehemu ya travel default image. Tukirefresh kwenye website inabidi tuone picha hapo kwenye nani. Umeona? Umeona hapa? Umeona hii kwamba ataona kwamba hata hapa ataenda hapa, hapa ataenda hapa, hivi hivi. Nadhani it is very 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 good and very organized, okay? Yeah, I like this. I like it. Hello, we are visiting Serengeti National Park to explore the nature of wild animals. Kama tulivyoandika kule. Umeona, anaweza akahover hapa akaona accommodations available. Yes. Okay? Yeah, that's how things works. Na nadhani iko poa. So unaweza kuona kwamba jinsi gani tumeweka hiyo service na imeonekana vizuri. Nadhani iko very very good. So kitu ambacho tutakifanya sasa, tunakuja kuweka mifumo ya malipo ili mtu akifika sehemu ya malipo aweze kulipia. Na kama nilivyosema, tutaweka PesaPal, then tutaweka PayPal, tutaweka AzamPay, lakini tutaweka na Flutterwave. Zote zitakaa pale, okay? Tuanze na PayPal. Tukianza na PayPal, tunakuja sehemu ya WooCommerce hapa, setting, okay? WooCommerce setting, lakini kuna kitu kingine ambacho tunaweza tukakifanya ambacho ni muhimu, ni sio lazima lakini ni kizuri, kwamba hapa redirect to cart, unakuja unatiki hapa. Lengo ni kwamba mtu akija hapa kwa mfano, simuona hii, akija hapa akaklik hivi, akibonyeza hivi akaona kila kitu akaweka order kwa mfano hivi, akibonyeza buy now isimwambie add to cart, isimwambie add to cart, iende kwenye view cart. Umeona imekuja view cart, haimwambii tena click add to cart, hapana, inamdirect view cart. Ndio maana anasema ukitiki hapa inasaidia. Kwa hiyo umeona inakuwa inamdirect hapa view cart, then anaangalia cart, then ana click proceed to check out. Wow, amazing, very very good, very very nice. Okay, then akishaona nani order yake, ina maana payment gateways zitakuwa hapa. Do you see? So ina maana tutaweka order hapa, tuta click place order, tutaona mfumo wa malipo. So tukija hapa sehemu ya payment hapa ndo kwenye WooCommerce, what we are going to do ni tutaweka mifumo ya malipo. Then ambacho utakiona ni kwamba tunaweza tuka click hapa discover payment providers ambao zipo kwenye ambazo zinatumika na nani na WooCommerce.
Na zipo kama PayPal, hii hapa PayPal. Yeah, so PayPal available, kwa hiyo tunaweza tukatumia PayPal. Kama upo sehemu ambayo ina support Stripe, you can use Stripe, so no problem. So kwa kuwa ni sisi tuko huku Tanzania, nita click sehemu ya plugins, tutaanza kuweka PayPal. Nitakuja sehemu ya plugin, jinsi ya kuweka PayPal, nitakuja sehemu ya plugin. Kwa hapa ambacho tunakifanya ni kuweka mifumo ya malipo plugin, then nitakuja add new, add new. Okay, then nitakuja sehemu ya hapa nita search, nitaandika PayPal. Okay, utakuja utaona plugin ya PayPal ambayo inakuwa offered by WooCommerce. Okay, hii by WooCommerce with Laxita installation. Okay, kwa hiyo una update installed, una activate, activated. Okay, so utaiona hii hapa, unaweza click hapa setting, click setting, itakudirect tena ikurudishe huku mwanzo hapa sehemu ya PayPal hapa hivi. Okay, then utaklik kwamba activate PayPal ambapo itakuredirect kwenye account ya PayPal. So hakikisha umetengeneza account yako ya PayPal kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya payments online. Kwangu mimi ninayo, so ambacho nitakifanya nita login tu. So nita use my email here na nita login, itabidi ni login. Watanitumia verification code kwenye simu yangu. I have my phone nearby here. So after having the codes nita confirm hapa. Yes, my codes are here. So it is 85, it is 85 28 20 28 then 59. Yes, hizo hapo. Kwa hiyo ukisha verify account yako PayPal, nadhani kupata account ya PayPal ni rahisi zaidi. Una click accept and continue hapa kwenye hii nani, then ina link yenyewe automatic, then nakwambia go back to WooCommerce. Okay, wow, amazing, very easy. Labda ambacho utafanya ni kutengeneza account ya PayPal. PayPal unaingia paypal.com, paypal.com, then una register tu, very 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 easy. Okay, una register. For now mimi nime sign in, that's why you see this. Kwa hiyo nikilog out hapa utaona kwamba register, okay, umeona sign up, login. Kwa hiyo uta sign up, then unaweza kutengeneza account ili uweze kuruhusu, ili uweze kupokea malipo kwa kutumia PayPal. So do you see everything is working now successfully? Yes, so tutakuja tufanye testing. Standard payments. Yes. Enable PayPal features on your store. Hapana. Yeah, request instant payment. Yes, now nadhani iko very well. Sasa tutakuja tuitest hii. Ehe, yeah, tutakuja tuitest. Save, saved. Okay, yeah, saved. Okay, nikija hapa nika refresh, inabidi hapa tuone PayPal hapa. So nikirefresh hapa itabidi tupate payment with PayPal. Okay, not yet initiated. Ngoja tuhakikishe hapa ipo on active. Umeona PayPal inabidi ukija hapa iwe active hapa. Active. Alafu na click save now. Yes. Then tutakuja hapa tuta refresh tena, itabidi tupate sasa PayPal hapa. I hope we have PayPal here. You see PayPal, pay with PayPal. Utakuja hapa mtu ataweka credit card. Yeah, you should fill out all this information. Yeah, I can fill them very fast. Now, yes, actually. Okay, then mtu atakuja atakliki add credit card. Wow, what is currently not supported? Yeah, PayPal haisupport shilingi, kwa hiyo maana imegoma shillings. That's why nikasema tuweke mifumo mingine ya malipo. Anyway, hiyo imegoma. Tutaweka mfumo mwingine wa malipo ambao ni sasa hivi tutaweka Azam Pay. Kwa hiyo nitakuja sehemu ya plugin pia, nitakuja sehemu ya search for plugins, nitaandika tu Azam Pay. Okay. Kisha andika Azam Pay, itakuja Azam Pay hii hapa, then nita click install, then nita click activate, activated. Then nitakuja sehemu ya WooCommerce tena, setting, then nitakuja sehemu ya payments hapa juu ili ni activate hapa Azam Pay. Umeona Azam Pay, nime click, nime open. Lakini inabidi ufanye registration ili kupata mfumo wa malipo wa Azam ambao unafanya kazi. Utaingia sehemu ya azampay.com, okay?
Then uweze kutengeneza account ya Azam Pay ili uweze kupokea malipo sasa. Kwa hiyo utaingia Azam Pay, umeona? So unakuja kwenye hii, unakuja azampay.com hapa, unajisajili, then utapata system ambayo inafanya kazi ya malipo na mtu akilipa kweli utapata malipo yako. Lakini for now hatujafanya usajili, cannot receive money. So unakuja hapa sehemu ya developer account hapa una create account, umeona, create account or login. Kama una account una login, then una submit taarifa zako, unapata system ambayo inafanya kazi ya Azam. Okay, so tukirefresh tena hapa itabidi tuone Azam Pay. Okay, itabidi tuone PayPal, lakini pia tuone na Azam Pay. Here we should see both of them. Okay. Okay, we should see both of them. Nadhani we have a lot of orders here na ndio maana zime overcrowd here, lakini we should see it. Nadhani tutaona. Ngoja tumalize hapa then tuje tufanye demonstration. So mpaka sasa hivi tushaweka Azam na PayPal. Tunafanya the same thing, una install tu plugin ya PayPal, unafanya registration, PayPal inakuwepo, then baada ya hapo na Flutterwave the same thing unafanya hivyo. Okay, let's say tuje hapa, tuseme Flutterwave, tuseme tunataka Flutterwave, tunaandika tu Flutterwave, tumia plugin ya Flutterwave, then tunakuja which one, this one. Okay, updated 4 months ago, Flutterwave, okay, this one. Then no, it is this one by developers, by Flutterwave developers. Tuna install hii. Okay, yes, then na yenyewe Flutterwave utabidi utembelee website yao waweze kukupa hizi credentials ambazo utazitumia hapa kwa ajili ya kunani, then baadaye utawasiliana nao kwa ajili ya kupata live credentials kwa ajili ya kupokea malipo direct kutoka ya online. Okay, so this is how things works. At the end nita log out ili tuweze kuangalia ni kitu gani tumekifanya, na nadhani tumefikia mwisho wa hii video. Kama nilivyosema kwamba tutakuwa tuna services, tutakuwa tuna booking, tuna payment method, tuna location, tuna mifumo ya malipo ambayo tumeiweka. Sasa tukishamaliza kila kitu bana, tunakuwa website yetu inaonekana hivi. Kwa hiyo ina maana mtu akitembelea website ya kampuni yako ya utalii ataona hivi kwa mfano. Yeah, so we can adjust, you can adjust, it depends on what you need, what you want. Akija book appointment itampeleka WhatsApp, umeona inafanya kazi. Aha. Akija book now itabidi mpeleke WhatsApp. Yes, inafanya kazi. Yeah, that's good. Na tutarudi nyuma hapa. So hizi button nyingine hatujazitengenezea pages. So hizi pages unatengenezea kulingana na pages ambazo unazo. Sikufanya hivyo pia kwa sababu ya kuokoa muda. Na kitu ambacho tumekiweka hapa kuna hii ambayo ni booking. Mtu atakuja hapa ataona booking, atasoma what is included, atasoma kila kitu. What is excluded, atasoma kila kitu. Duration, price, maximum people, location, then inaanza lini, inaisha lini, tickets available, anaona activities ambazo zitafanyika kwenye tour, beach, city, nyama choma festival, why to book us, ataona kila kitu hapa. Do you have any question? Atawasiliana na customer hapa, nyie kama mmiliki wa kampuni. Then anaweza ka order hapa, idea we, niko mmoja, niko na watoto wawili au watoto wawili, then nitanunua soda na soda mbili labda au nne na chipsi tatu kwa watu watatu na soda tatu, then itamjumlishia hapa, itamwekea bei, then ata click book now. A click book now itampa order ya kila kitu, then ata click proceed to checkout. Hapa mtu anaweza kaona pay with PayPal au aka click proceed to checkout, ambapo hapa atajaza taarifa zake sasa. Then akisha click taarifa zake hapa, akija ataona mfumo wa malipo. Yes, mfumo wa malipo hapa. But the thing that you can see here ni kwamba we have a lot of products, so kuna baadhi ya nani zimejificha hapa kama complete payment, nadhani hatuioni hiyo. So hiyo ni changamoto ambayo ipo hapa kwamba if we book a lot of things Kuna vitu havionekani. Let's try into incognito. Let's say nitaandika demo. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho hapa nimeona sio sawa, lakini ni rahisi tu ni kurekebisha in future. So ukiona hapa kwa mfano, tukija hapa sehemu ya book, let's say itakuwa mtu mmoja tu, kwa mfano tour ni ya mtu mmoja tu, sitaki chips, sitaki chochote, labda na soda. Okay, na click book now. Okay, yeah, book now. Yes, proceed to checkout. PayPal account. Aha, okay. So the problem is PayPal ni kwamba you should make a, inabidi unani, inabidi uifill, kisha ifill ndo uta finish payment. Lakini changamoto ni kwamba umeona PayPal haisupport hela ya Kitanzania. So hiyo ni shida ambayo tunayo. Lakini sasa to solve this issue na tuwe na functional website, nita deactivate kwanza PayPal for the while. For a while nita deactivate PayPal. Yeah, so nita login pia tena kwenye dashboard, nitakuja sehemu ya WooCommerce setting, kwenye payments. Come on, and here we have PayPal. Nita disable, then nita enable, yeah, nita disable hii payment. Tubakize Azam Pay. Yes, kuna Azam Pay, lakini pia kuna cash on delivery, kuna check, ukasema bank transfer. More of them works very well. Then to back to test, let's come back here, incognito, demo. Okay, yes, here demo here, tuone hapa. Select, yeah, I'm just only one. Nita check, nitakunywa soda, then nita click book now. Book now, view cart. Okay, proceed to checkout. Okay, sorry, there are no available payment methods. Oh, because hatuna functional. Unajua mimi natengeneza hapa lakini I don't have access to this. Let's say Azam activate. Oh, enable Azam, lakini hatuna hizi credentials za kuweka hapa as test enable test mode. Okay, test mode nadhani hapa itakubali. Yes, let's try this. Ni kwa sababu hatuna live payment method. Okay, ndio maana unaona kama mbona tuna fail, mbona nani transactions zina fail au hazionekani. Ni kwa sababu hatuna ile live ambayo inafanya kazi. Nadhani Azam waga ukiweka demo inafanya kazi. So let's try together. Let me see and demo. Just come back here, demo, tuje hapa sehemu ya booking. Okay, here and yeah, let's say just only one, my kid shall have chips and soda, then book now. Okay, yes, and proceed checkout. No. Yes, Azam needs to be unabidi uwe na mfumo wa malipo ambao unafanya kazi. So ukishaweka hivyo, nadhani what next ni kujisajili kupitia Azam Pesa, Azam Pay hapa uweze kupata mfumo wa malipo ambao uko functional, ili at the end uweze kupata mfumo ambao unafanya kazi. Kama PayPal inafanya kazi, lakini for now haifanyi kazi kwa hela ya Tanzania, lakini tukibadilisha ikawa dola nadhani inafanya kazi. So I hope you have learned a lot of things from this tutorial, na nimejaribu kuelezea in details every step, everything. Nadhani kuna mambo ambayo umegain, na kama kuna swali lolote kuhusiana na website ya design hii, please give me a call kupitia namba yangu ya WhatsApp kwenye YouTube profile yangu hapo ipo. So thank you very much. Naitwa Rogers. Thank you for this long hour video for watching. Let's meet into another video. Here we say life is